Bazoka, wewe mwanangu anafaidi eh? Alafu nilijua nisingekubali umuoe tangu mara ya kwanza. Mwanawe ni kijana mzuri, mtanashati. Bazoka, haujafurahia tena.
Unajua mimi siko sawa kabisa. Alafu hiki kitendo ambacho nilichokifanya mimi sijapenda. Nimefanya kwa sababu tu. Naomba mimi niende.
Uende wapi Bazoka? Nataka leo tulale wote hapa ndani. Wewe unataka kwenda wapi?
Kwa hiki kitendo ambacho kilichoweza kutokea, mimi sikutaka iwe hivi, na sikufanya kwa kupenda, na sikuwa na jinsi. Mimi nakupenda sana wewe, naomba unisamehe.
Sikutegemea kama unaweza kufanya mapenzi na mamangu. Hivi unaanzaje wewe?
Naomba unisamehe.
Sitaki. Nakuchukia unajua wewe. Tena nikome. Nikome kama ulivyokoma kwenye ziwa la mama yako.
Shemeji. Vipi tena baba yako unalia, eh?
Naondoka shemeji, nimeshindwa kukaa na ndugu yako, siwezi tabia zake, ananizalilisha. Bora niondoke tu, kokote mimi nitaenda.
Hebu naomba nielekeze vizuri. Sasa shemeji, unaposema hivi bora niondoke au maamuzi mnafikiria vizuri kwanza?
Sina nachofikiria shemeji, kweli nimechoka. Ananizalilisha mama na wewe mume wangu, siwezi kabisa, siwezi.
Shemeji, naomba nisikilize. Ili swala kwako ishakuwa gumu, lakini naomba niende kwa jamaa yule nikaongee naye. Chukua hizi funguo ukanisubiri nyumbani, kisha nakuletea mwafaka wako. Kanisubiri nyumbani. Da! Ndege kanasa kwenye ulimbo. Wakati mwingine pesa na nguvu hazitumiki kwa wakati wa Mungu, bali ni akili tu.
Bazoka, unajua wewe ni rafiki yangu sana, ila na kitu cha kukwambia. Unajua uondokaji wa shemeji hajaondoka katika hali ya kawaida sana, nadhani wewe mwenyewe umeona, na ni mawazo yangu kwamba huko njiani anaweza akafanya kitu kibaya, anaweza hata akajiua.
Sawa. Sasa ndugu yangu, mimi hapo nafanyaje?
Bazoka, hakuna cha kusema wewe unafanyaje. Yaani ninachokutakiwa ufanye hapo, wewe mtafute, na ikiwezekana ukamuombe msamaha, maana hujui huko alikoenda akaenda kufanya nini. Mtafute akiwa hai au amekufa, kwa sababu wewe hujui Bazoka ni nini kaenda kuamua huko.
Nimejaribu kumtafuta na kutaka ushauri kutoka kwa mama yake, lakini mama yake anaashiria kabisa kuwa hataki chochote kuhusu binti yake. Manake yuko tayari hata kumuona binti yake amepotea.
Yule ni mama yake na wewe ni mkeo. Kumbuka mama ni mama na mume ni mume. Alafu kwa hili jambo unalolifanya Bazoka, hivi unafikiri jamii itakuchukuliaje? Hebu kwa kuficha aibu, mtafute mkeo na ikiwezekana umuombe msamaha kabisa. Usipuuze haya maneno nayokuambia.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitalifanyia kazi hili.
Haya, take care katika hilo.
Mimi nimetoka kwa Bazoka, lakini nilipotoka kwa Bazoka nimemkuta ndani na mama yako. Kwa hiyo inaonyesha kabisa wazi kwamba mama yako na Bazoka wana mahusiano, na mahusiano yao kimapenzi sio ya leo wala jana, ni ya muda mrefu sana. Kwa hiyo Ana, mimi nilikuwa nataka nikushauri tu, kwa nini usimsahau jamaa? Ungekaa hapa siku hizi mbili, mimi nikutafutie hela mtaji pamoja na ya kodi, ukafanye tu maisha yako, lakini sitafanya bure. Nitahitaji malipo kutoka kwako, na malipo yenyewe ni ya kimapenzi.
Mwanangu, kilichonileta hapa, nataka uongee vizuri na Bazoka. Kitendo anachokuja kukifanya kitakuja kumletea matatizo. Anataka kuanzisha mahusiano na mkwewe. Naomba usije ukasahau kumfikishia hii taarifa.
Sawa. Mimi ndamtafuta Bazoka popote alipo kadri ya uwezo wangu, na nitakaa naye chini kumuuliza hili swala, je, nimekaje kaje. Kwa hiyo mama usijali.
Aya, asante.
Ah, karibu.
Haya, mimi naondoka.
Ah, asante sana. Natumaini umesikia kila kitu kinachoendelea mama yako na Bazoka. Yaani hii tafsiri yake ni kweli. Ana, kwa nini ujamaa usimsahau tu? Kwa nini usiwe na mimi? Maana hata mimi nakuhitaji. Ana, najua unanielewa. Kwa naomba mimi zielewe hisia zangu basi. Please.
Nitafikiria.
Sawa, utafikiria. Lakini naomba ufikiria kwako unifikirie vizuri, usinifikirie vibaya. Sawa.
Sawa, nipe muda.
Bazoka, Bazoka. Vipi mwanangu, mbona speed?
Yaani mama, siko sawa kabisa.
Shida nini mwanangu?
Ana simuoni nyumbani.
Ameenda wapi?
Sijajua alipokwenda ni wapi. Nimejaribu kumtafuta, nimeenda mpaka kwa marafiki zake kumuulizia, wameniambia hajui alipo. Sasa hapa mamangu nimechanganyikiwa, yani hata sijui naanzia wapi naishia wapi.
Je, kwa mama yake umeenda kumwangalia?
Hapana, sijaenda.
Kamwangalie, huenda yuko kule.
Sawa, nimekuelewa.
Haya, mimi naenda.
Ah, mama, ile kazi ulionipa ya kuunganisha mahusiano na binti yako tayari nishaifanikisha.
Na mimi nilijua huwezi kuharibu. Na wewe ndio mkwe wangu ambaye nakutambua. Nachotaka mimi wewe nataka yule umuoe.
Mama, itawezekana vipi mimi kumuoa yule? Hajakuwa unajua kabisa binti yako ni mke wa mtu. Na halafu isitoshe Bazoka na binti yako hawajapeana talaka.
Kuhusu talaka, wewe usijali. Wewe unajua Bazoka mimi ni mtu wangu. Ataiandika talaka kwenye mikono yake. Na wewe nataka umuoe. Na wewe ndio mkwe wangu ambaye nakujua.
Basi sawa, kifanyike tu kinachowezekana.